Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nzuri ya Jumanne. Kwa moyo mkunjofu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ng'ara ubunifu kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Watu 949 Mabwepande waitwa kupewa hati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika amani utulivu vya tawala Christmas, habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara EAC tumieni fursa Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka ulinzi usalama wa wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumanne ya leo ni viuatilifu huathiri zaidi wanawake kiafya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mvua kubwa kunyesha siku tatu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni muswada bima ya afya kwa wote, serikali yafumua masharti 7 ikijiandaa kurudisha muswada wake bungeni mwakani, yaondoa vipengele kadhaa ikiwemo kumlazimisha mtu kuwa na bima ya afya kabla ya kupata leseni ya udereva. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uhaba madarasa 4341 wawashtua wadau wa elimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kilimo, wakulima wa machungwa mkoani Tanga walilia soko. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siku 10 za kunywa kula bata Kilimanjaro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika je, umesoma vitabu vingapi mwaka 2022? Habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika watuhumiwa 8 washinda kesi ya mauaji Moshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aungwe mkono kwa uongozi wa haki. Ni kauli ya walioachiwa baada ya kusota gerezani kwa kesi tuhuma za ufisadi, wakipigwa kalenda, watoa sadaka za shukrani Christmas wamwombea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ndani gazeti hili limeandika wananchi 3684 kupata maji ya uhakika. Habari katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum hostel za nje zinavyochochea biashara mpya ya ngono kwa wanafunzi wa vyuo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika PM Rais Samia anafanya maboresho makubwa MNH. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Majira likiandika madalali chanzo migogoro ya ardhi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pombe kali, kauli ya Askofu Dr. Shoo yaibua gumzo, wadau madaktari bingwa Muhimbili wanasaikolojia wanena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yahimili uchumi licha ya uviko 19 na vita ya Ukraine. Habari katika ukurasa wa 5. Nipashe limeandika ajali barabarani zilivyogharimu maisha ya wengi mwaka unaoisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika anayedaiwa kuua mkewe akiwa na hawara aendelea kushikiliwa polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Ntibazonkiza kuzibwa na wawili Geita. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 28. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maaskofu wasimama na Dr. Samia. Ni katika suala la nchi kukopa fedha za ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati, wamtia moyo na kumshauri avae shingo ya chuma, wasema miradi ina maslahi makubwa kwa taifa, ni urithi kwa vizazi vijavyo, wawataka wanaopinga wote watoe njia mbadala za kupata fedha. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika nazi zao jipya la biashara Zanzibar, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika muswada wa sheria habari kutua kwa wawakilishi Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Aweso aja na mikakati kuvilinda vyanzo vya maji, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wafugaji wawachapa viboko wakulima Kilosa, habari katika ukurasa wa 5. TMA yatabiri mvua kubwa, habari katika ukurasa wa 3. UVCCM Mbinga yapuliza kipenga marudio uchaguzi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aing'arisha pwani kiuchumi, miradi mikubwa ya kimkakati inaendelea kutekelezwa kwa kasi. Habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Ridhiwani Kikwete ataka utatuzi changamoto za makazi Kivule. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linafungua milango ya sisi kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi Awaka Yanga aita kikao Fasta Feitoto atajwa Makambo out ya Kuba in. Habari katika ukurasa wa pili. Ijayo ni ligi kuu bara Jumamosi Disemba 31 saa 10 kamili jioni uwanja wa Manungu Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika mkataba wa Saido Simba kufuru, Adega Show Mwanza, mnyama ua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Du Mayele na Bangala tena jamani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL yaanza kibabe huko. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sopu kuifunga Yanga simple tu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Minziro hata wawili freshi, tetesi za usajili, ajibu watu wa Singida kishua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumanne ni Manchester United versus Nottingham Forest, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Trafford. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga hawapoi, Engineer Hersi aingia vitani, atangaza hali ya hatari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mnyama ameunguruma, ni Simba 3 KMC 1. Lakini pia gazeti hili limeandika striker akubali yaishe, aomba kuondoka Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido apigilia msumari Simba Sports Club. Hatimaye Azam FC wafunguka ishu ya Fei Toto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limepambwa na msimamo wa top 4 ligi kuu Tanzania bara, Yanga katika nafasi ya kwanza na alama 47, Simba katika nafasi ya pili na alama 41, Azam katika nafasi ya tatu na alama 37, Singida katika nafasi ya 4 na alama 31. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Sport Extra linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.